Baraka na heshima zina wewe Mungu. Wewe ni mwalimu mwema, ndio tufundishaye tukapata faida, na ndio tuongozaye katika njia ipasayo kuendea. Ombi langu useme na kanisa lako, useme na watu wako, ujifunue kwa watu wako, uonyeshe utajiri wako na heshima yako na ukuu na uweza wako. Wakisha kukupendeza kwa sababu ya wokovu uliowapa kwa kumwaga damu yako, na baada ya roho zao kuwa safi na mioyo yao wakakuelekea wewe. Ndio maana unawafundisha hatua za kwenda na wewe katika utajiri, katika baraka, kwa kulicha jina lako kwa matoleo. Sauti yako basi ikawe juu ya watoto wako, na wanaposikia waitunze na kuifanya. Ndipo ulisema, ndipo watabarikiwa watokapo na waingiapo. Watabarikiwa mashambani, watabarikiwa kapu lao. Mkono wako Baba ukahusike juu ya kanisa lako, na neema yako ikahusike juu ya watu wako. Ninakushukuru Mungu, nakushukuru Bwana. Kama unaweza kumshukuru Mungu kwa maneno machache, kwa jinsi ulivyoelewa, kwa jinsi ulivyopokea, unaweza ukaitikia kwa kumshukuru Mungu. Na mahali popote ambapo ulikoseaga, mwambie Bwana, narudi tena, natubu. Maana wasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Kama uliacha kutoa sadaka ukawa unatoa kwa njia ya kawaida, mwambie Mungu, niondolee kawaida, niweze kukulicha jina lako, niweze kukutumikia, niweze kutembea pamoja na wewe. Nawe utembee pamoja nami nikizijua njia zako, ukijifunua kwangu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Kuna watu wako mahali hapa, Mungu ananikumbusha jambo hili. Kuna watu wengi waliweka nadhiri mbele za Mungu na wakasema, Bwana utakaponitendea jambo hili au lile, katika maombi yake akasema nitatenda kitu fulani Mungu. Wakaweka nadhiri mbele za Mungu kwamba Bwana utakaponipigania hili, Bwana utakaponijibu hili, na mimi nitafanya hiki Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Wakati wanafanya hivyo walikuwa wanaweka nadhiri mbele za Mungu. Bwana akaniambia kuna wengi waliwajibu, lakini hawakutangua nadhiri zao. Hawakutangua nadhiri zao. Na Mungu ametenda, hukutangua nadhiri. Na ndio maana unapita mahali pagumu. Na kuna watu wengine ambao waliahidi mbele za Mungu kwamba tutakuwa tunachangia kusupport kipindi cha Channel 10 cha television ambao tunalipa kila mwezi mamilioni ya pesa. Wengine waliweka ahadi namna hii. Bwana anaambia ulipoweka ahadi namna hiyo, ulikuwa unaweka ahadi mbele zake, maana yeye ndiye aliamuru vipindi hivyo virushwe. Na siku zote mimi nilisema tangu tumeanza na redio, Mungu aliniamuru, vinginevyo ninajua mapito na adui anavyotaka. Sasa watu wengi wameweka nadhiri hizo, wameweka ahadi hizo, lakini Mungu anaambia wengine waliacha, wakaacha silence tu. Na jambo hilo limekuwa chukizo mbele za Mungu. Ulipokuwa unatoa ahadi, Mungu anaambia ulitoa ahadi mbele zake na si mbele za mwanadamu. Na alifurahi kwa sababu alijua hata pale ambapo uliishiwa huna. Wengi wanasema na sina nitafanyaje? Mungu anaambia kama ulivyowafundisha, ni nani aliyerudi kwangu kuniuliza hiki sina, nimekwama, ili nimfungulie njia, ili nione imani ya kwamba kumbe watu hawa hata kama saa ambayo ya ukame wananirudia mimi, mimi ndio nifanye njia. Lakini watu wengi hawafanyi hivyo, wanabaki tu kusema sina, sina, Mungu anajua. Wamekwama hapo na kuendelea naye imeshindikana, maana uliahidi mbele za Mungu. Watu namna hiyo unaweza ukamwomba Mungu msamaha na kumwambia Baba, nakwenda kutimiza nadhiri niliyoahidi. Ukafanya hivyo.
Vinginevyo utaendelea kupita mahali pagumu, kwa sababu uliweka nadhiri mbele za Mungu. Na wale ambao waliweka agano na Mungu, na wale waliosikia sauti ya Mungu juu ya dhabihu ya agano. Kama Mungu amekusemeshaga na unatoa kila ibada kuu kiasi fulani cha sadaka, na mwisho ukaja ukaacha, umevunja agano, na ndio maana unapita mahali pagumu. Mungu anataka usiache mpaka yeye akubadilishie, mpaka yeye aje akubadilishie. Unaweza ukasema na Mungu kile unasikia moyoni mwako. Unaweza ukashika mahali panapouma. Kama ni mwili wote, unaweza ukashika kifua chako. Kwenye kifua ndiko uliko moyo wa mwanadamu, upande wako wa kushoto. Unaweza ukashika moyo wako tu kumwambia Mungu, niko hapa, unisaidie, unifungue, uniponye Bwana. Ndio anatumia mtoto, anatumia hii.
Anatumia hiyo, na pia sasa hivi ana pumu ya ngozi, hata shule tena hawezi kwenda. Ana pumu ya ngozi, sasa hivi pia alipata asthma, alafu pia sasa hivi shule hawezi hata kwenda tena, walimu wanasema kwamba yuko slow kazi.
Sasa angalia mtoto anatumia kitu cha asthma. Mtoto mdogo kama huyu ana asthma.
Na pia kula ni changamoto.
Kula ni shida. Anashindwa kula.
Hawezi kula zaidi ya vitu vya kublend.
Njoo rafiki yangu, mimi ni rafiki yangu. Njoo mtoto mzuri. Yesu anakupenda. Wewe utakuwa rafiki yangu, Yesu anakuponya. Njoo baba. Njoo. Njoo. Wewe usiogope. Wewe ni mtoto mzuri. Njoo tu. Unataka upone? Unataka Yesu akuponye? Basi ngoja anakuponya sasa hivi. Anakuponya sasa hivi. Sema amen. Sema amen. Jesus. Jesus.
Wamekupa hii
Wamenipa hiyo mtoto toka mwezi wa pili mwaka huu.
tangu mwezi wa pili.
Toka mwezi wa pili mwaka huu. Na mimi hapo mwaka 2021 nilipata kansa ya kizazi, kwa hiyo tena siwezi kuzaa. Huyu ndo mtoto pekee ambaye nitakuwa naye.
Umefungwa kizazi?
Hapana, nilifanywa chemotherapy na mionzi, kwa hiyo akasema kwamba siwezi tena kuzaa.
Huo ni uonevu wa ibilisi tu. Leo mtoto wako anaponywa na Yesu.
Amina.
Unasikia? Na atakuwa na furaha nyingi na ufahamu wake utakuwa mzuri.
Amina. Amina.
Umeelewa?
Maana sasa hivi kila shule inamkataa, nikienda kumwombea aingie tena baby, kila shule hawamtaki. Sasa sijui hata nifanyeje.
Jesus. Unaona hii kitu? Naona? Mama anafunguliwa na mtoto atakuwa huru. Simple. Sema one. Sema two. Sema free. Kwa jina la Yesu Kristo uko huru. Nuka. Shika kizazi chako namna hii. Baba, nabariki kizazi cha mwanamke huyu, kwa kuwa ulimweka kwa utukufu wako, na mateso yasirudi tena, na mtoto awe mzima, hana athima tena, na kufungua na kumweka huru, na akawe na akili na hata sumbua, na utukufu na kurudia wewe katika jina la Yesu. Tuseme amina. Nenda mama. Yes. Nenda na hicho kitu kama tu shahidi, lakini usimpe tena. Nanielewa? Na utaona hali yake inavyokuwa na ufahamu wake mpaka kesho utaona, utarudi hapa utatoa ushuhuda na Mungu atainuliwa sana. Asante sana. Mwanamke, kataa mauti. Wamenena mauti, naona jeneza pembeni. Kataa mauti. Napoomba jitenge na mauti. Naona jeneza pembeni. Jesus.
Mepanga tumue. Tunataka tumuondoe.
Nafuta mauti iliyoipanga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mrudi kuzimu na mwanadamu huyu awe huru na awe hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe ni nani?
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunataka tarehe 23. Tunataka tumuue.
Kuja. Sema mauti ni mwisho. Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo, kila ufalme uliokaa uondoke juu yao.
Unasema kwa jina la Yesu Kristo unaondoka.
Nimefika na hiyo nyonga nakwambia. Wewe unajua niko hapa kwenye nyonga siku zote.
Nasema uondoke na kila ulemavu uondoke ndani mwao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Niko hapa. Niondoke niende wapi? Nakwambia niko hapa kwenye nyonga hapa, tumekaa hapa.
Ana shida gani?
Anazimia, iko na shida, iko na zimia saa yote, sijui kwa nini.
Alianza lini kuzimia?
Amefanya mwaka moja na nusu kuzimia.
Kufanya nini?
Tumeenda mahospitali, wanasema iko na, Swahili yangu ni nguvu sana, wanasema iko na epilepsy, dawa ya ndege. Wengine wanasema hakuna kitu, lakini anaendelea kulumu.
Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Tunatokea Kinshasa, DRC. Sasa tumeenda kukanisa kusali kule, wamesema pepo imesema ndani yake, imesema kama ni mie njoo niko ndani yake, niko natafuta kumuua, kumutesa famie wasifanyikiwe.
Anaitwa nani mtoto? Anaitwa nani?
Eliane, Eliane, yes.
Eh? Elian. Na wewe mama?
Elberat.
Liberati.
Oui.
Baba asante. Come out! Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mauti, kila ufalme wa mauti, nasema na ufalme wa mauti, come out in the mighty name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus Christ. I command you, devil, come out. Achia nafsi ya binti huyu. In the mighty name of Jesus Christ. Achia nafsi ya binti huyu. You demon. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. You demon. In the mighty name of Jesus Christ. Kila ufalme uliomshikilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out! Get out! Out! Achia nafsi ya binti huyu. Achia akili yake. Achia moyo wake. Mauti nenda kuzimu. Come out! Out! The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
Na kufungua kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya msalaba. Nafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu na kutenga na ufalme wa kiganga na wa majini na wa mapepo. Achilia damu ya Yesu Kristo na kufungua ufahamu wako uwe huru kutoka leo. Mtu mmoja na aseme amina. Mwite jina lake.
Réveille-toi, Elia. Réveille-toi.
Wamemshika nafsi yake. Kwa hiyo unapomwombea hapa unaona tu mwili hili, lakini nafsi yake imeshikiliwa kuzimu. Unaelewa? Wamemshikilia kuzimu. Lakini baada ya muda mtoto atakuwa mzima na ni forever. Kila mtu aliyomwombea, kama alikuwa tatizo lolote kwenye mwili, jicheki, jicheki mwili wako. Taona tatizo limeshaondoka. Baba asante. Jesus name. Kila ufalme ufike ndani yako. Jesus. Toweka. Jesus name. Tena. Come out. Jesus name.
Unatusumbua.
Nani?
Sumbe.
Anaosumbuaje?
Unatusumbua kwa sababu njia zetu zote zimeshindikana. Huyu kijana alikuwa milionea lakini alirudi chini kabisa akawa sifuri.
Aliyesababisha nani?
Mauti.
Nani alimtumia mauti?
Shetani.
Shetani.
Na marafiki.
Na marafiki.
Alikuwa na kibali sana.
Alikuwa ni milionea. Amemiliki hela nyingi akiwa mdogo sana.
Sasa nyie mmemnyang'anya kwa nini?
Kisasi.
Kisasi.
Ndio.
Ah. Sasa mmekaa wapi hapo kwa huyu mtu?
Tumeshaondoka, niachieni.
Mmeshaondoka?
Ndio. Nitamtumikia Mungu sasa.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Jesus. Yesu Mwokozi umenikomboa.
Njoo hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Sasa kisasi, mauti, laana zisikufuate tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu amevaa suti ya blue ya mikono mirefu. Yes, ndio wewe. Ndio wewe. Na naona umefungwa na vifungo. Jesus. Baba, asante kwa kuwa unawapenda watoto wako. Inua mikono yako juu. Jesus. Kila ufalme uliopambana na wewe kwa muda mrefu, kutoka leo Mungu alikujua na alijua leo utafunguliwa. Ninakufungua na kukutenga na kila mateso, na ita furaha kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus Christ. Baba, asante. Naomba mshukuru Mungu kwa maneno machache. Mshukuru Mungu tu. Mwambie Bwana asante kutoka kwenye moyo wako. Baba, pokea sifa na heshima na shukurani. Asante kwa kuwa wewe ni mhudumu wa patakatifu pa patakatifu. Unastahili sifa na utukufu kwa ajili ya watu wako. Wabariki Bwana, walinde watu wako, watunze. Neema yako ikawafunike na ulinzi wako ukawe pamoja nao. Na wale wote waliokuwa wamefungwa, Bwana umewafungua kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Pokea sifa na utukufu kwa kuachilia Roho wako Mtakatifu juu ya watu wako na uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Kama umefunguliwa, ulikuwa mgonjwa, umeponywa, nipungie mkono wako namna hii. Wow, wow. Pe Yesu makofi kabisa.